Ni wasaa mwingine tena, mtazamaji wa Anwaary TV, tunakutana ndani ya kipindi cha The Golden Boot, kipindi nambari moja cha kimichezo Afrika Mashariki na Kati, na ninayekuongozea kipindi hichi naitwa Leopard John, sauti ya mvua. Bila shaka unakwenda kuzungumza, lakini pia hii leo tutakwenda kuzungumza mengi kubwa zaidi, tukienda kuangazia juu ya mchezaji raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 25, Allan Okello, fundi huyu. Hii ni dhahabu ambayo inatembea. Inasemekana kwamba klabu ya Al Hilal ya huko nchini Sudani ambayo inashiriki ligi kuu nchini Rwanda imeingilia dili la Young Africans kumpata nyota huyu raia wa Uganda ambaye kwa sasa yupo katika kikosi cha timu taifa ya Uganda The Cranes huko nchini Morocco katika michuano ya AFCON. Nipo hapa na Lusama Hamisu Lusamwa akienda kukuelezea zaidi juu ya mchezaji Allan Okello. Lusamwa, mambo ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Allan Okello tumemshuhudia kuanzia kwenye michuano ya CHAN na hivi karibuni tumekuwa tukimzungumza kwenye kipindi hiki hiki cha Golden Boot kwamba Young Africans wanahusishwa naye.
Wanahusishwa naye.
Leo Al Hilal Omdurman, mabosi hawa wa mafuta kutoka pale Sudani ambao msimu huu wameamua kurudi Afrika Mashariki na wanashiriki ligi kuu nchini Rwanda. Pengine hii inaashiria nini na Young Africans uwezekano wa kumpata Allan Okello kwa jinsi ambavyo Omdurman wamekuwa bora katika financial muscles, Young Africans wanaweza wakafanikiwa kwenye hili?
Unaweza ukawa na pesa nyingi sana lakini ukawa hauna ile negotiation power, ukamkosa mchezaji mzuri. Kitu pekee yake ambacho naamini Young Africans wananufaika nacho ni ile convincing na negotiation power alionayo Engineer Hersi Ali Saidi ambayo imekuwa ikiwasaidia Young Africans kupata wachezaji wazuri. Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo naona linaweza likawapa Young Africans advantage ya kwenda kumpata yule bwana mdogo Allan Okello. Al Hilal Omdurman ni moja kati ya timu ambazo kwa ukanda wa Afrika Mashariki inaweza kuwa ndio klabu inayoongoza kwa uwezo kipesa kwa sababu ya aina wachezaji ambayo imekuwa ikiwasajili. Young Africans ina binadamu anaitwa Ghalib Said Mohamed ambaye huyu amekuwa hahesabii pesa nyuma ya mgongo. Yaani inapokuja swala la Young Africans, yeye anatoa pesa, biashara inafanyika. Kwa hiyo hii ni faida kwanza kwa Allan Okello mwenyewe na agency yake au klabu yake ambayo inayomiliki, kwa sababu wanapata ule wigo sasa wa kuangalia ni wapi twende, kwa sababu gani. Kwa hiyo wanakuwa na ule muda wa kulinga. Inawezekana kusiku na usahihi kwamba Al Hilal Omdurman wanamhitaji, ila ikawa ni agency yake imeamua kupigisha shoti tu ili Young Africans kama kulikuwa bado kuna kusitasita kutoa kiwango fulani cha pesa waweze kutoa ili wamsainishe mchezaji. Lakini yote kwa yote ni kwamba Allan Okello whether atajiunga na Young Africans au atajiunga na Al Hilal Omdurman ni mchezaji mzuri, ila itategemea na matumizi ya mwalimu, anahitaji amtumie kwenye eneo gani, amtumie vipi. Anaweza akasajiliwa akaja kama ambavyo Celestine Ecua alivyokuwa anaimbwa. Wote tunafahamu uwezo wa Allan Okello, lakini akifika Young Africans Pedro Goncalves akashindwa kumtumia the way ambavyo anaweza akatoa kile kilicho bora na akaweza kushindwa kufanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini hii kushindwa inapaswa kuwa B. A, Young Africans wanapaswa kuhakikisha wanamsajili huyu mchezaji. Ni mchezaji mzuri, top talent, umri wake unaruhusu, analifahamu vizuri soka la Afrika Mashariki, anaweza akawa ni msaada mkubwa sana kwa Young Africans kwa sababu hatakuwa na muda wa kuadapt mazingira. It's almost the same. Mazingira kwa maana ya hali ya hewa ya Tanzania na Uganda tunashabihiana sana. Kwa hiyo haiwezi kuwa shida sana kwa Allan Okello kama vile ambavyo tunaweza tukaichukua hii excuse kwa Celestine Ecua. So Allan Okello mchezaji mzuri, Young Africans wanapaswa kupush ili waweze kumpata mchezaji mzuri huyu.
Ya, tunafahamu Allan Okello kwa sasa hivi yupo huko nchini Morocco akiwa na timu taifa ya Uganda The Cranes.
Uganda. Jana alicheza?
Na jana hakuwa sehemu ya kikosi, lakini katika wale ambao walikuwa benchi na pia alikuwa ni mmoja wao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaona kwenye kikosi cha Mwalimu Poput amekuwa anaaminiwa siku zaidi ya siku. Pengine kwa umri wa Allan Okello miaka 25, nimekuwa nikishuhudia mara kadhaa timu kama Al Hilal Omdurman Wamekuwa ni waumini sana wa kutumia vijana. Tunamuona pale raia wa Burundi Jean Claude Girumugisha, bwana mdogo huyu anafanya vizuri kweli kweli. Pengine huoni kuwepo kwa vijana wadogo pale Al Hilal Omdurman inaweza ikawa chachu kwa Allan Okello kwenda kukipiga pale katika nchi ya Sudan?
Mchezaji yeyote yule ambaye amekomaa kwenye maamuzi na wasimamizi wazuri hawezi kuwa influenced na uwepo wa baadhi ya watu kwenye timu. Anachoangalia ni project ya timu. Ile project ina manufaa kwake. Kama project iko vizuri, anaangalia mazingira ya nje ya uwanja yanamfavor yeye kuishi kwenye ile timu. Al Hilal ya Omdurman tunaweza kusema ni timu ambayo haieleweki. Leo itakuwa Mauritania, kesho itakuwa Rwanda, kesho kutwa inaweza ikawa Kenya. The next day inaweza ikawa Uganda, ndiko anakwenda kushiriki, na hii inatokana na machafuko ambayo wamekuwa wakia experience kwenye taifa lao. Kwa hiyo project inaweza ikawa ya kuvutia, lakini mazingira sio rafiki. Anaweza kuwa anatamani kucheza ligi yenye ushindani. Ligi ya Rwanda ina ushindani? Haina ushindani. Msimu utakaofuata Al Hilal Omdurman itashiriki ligi ipi? Haijulikani. Lakini wakijiunga na Young Africans inafahamika, tuna very competitive league. Young Africans ipo kwenye cream ya zile timu bora, I mean timu sijui niseme kubwa sijui kongwe barani Afrika ambazo zinajipambanua, zinaendelea kupigana kuangalia namna gani ambavyo zitakaa kwenye rank nzuri kwenye eneo za ranks. Kwa hiyo to some extent Young Africans wana advantage juu ya Al Hilal Omdurman. Itategemea sasa ubongo wa Allan Okello, familia yake, agency yake na timu, vitu vinne ndivyo vitakavyoamua Allan Okello aende akachezee timu gani. Uwepo wa kina Girumugisha, wa kina Kulibali kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman haiwezi kuwa X factor ya kumfanya Allan Okello ajiunge nao. Ila hivi vitu vinne nilivyovizungumza, familia yake, yeye mwenyewe, mazingira ya nje ya uwanja ya timu ambayo anatakiwa kujiunga nayo, lakini agency yake na timu inayomiliki, ni vitu ambavyo vinaweza vika influence ni wapi anaweza akaenda kucheza. Lakini so far mimi naona Young Africans bado hapo kwenye nafasi nzuri zaidi kulingana na mazingira ya nje ya uwanja wanayokabiliana nayo Al Hilal Omdurman na Young Africans.
Na pengine Young Africans wana uhitaji hasa na Allan Okello kwa aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africans, hasa katika yale maeneo ambayo Allan Okello amekuwa akicheza mara kadhaa, hasa upande wa pembeni, kwa maana kulia na kushoto, ambapo Young Africans yuko Pacome Peodoh Zouzoua, Celestin Ecua, Max Nzengeli, Edmund John, lakini pia yuko Offen Chikola. Allan Okello nafasi yake ndani ya Young Africans ni ipi?
Kwangu mimi kwenye hao wachezaji wote uliowataja unamuondoa tu Pacome Zouzoua, wengine wote Allan Okello yuko juu yao kulingana na namna ambavyo nimekuwa nikimfuatilia uwezo wake, aina ya mguu anaotumia. Mimi nahusudu sana wachezaji wanaotumia mguu wa kushoto.
Unaukosea sana mpira shehe. Allan Okello na Maxi Mpia, unaondoka na Allan Okello.
Si nimesema ni maoni yangu mimi, yani ndivyo ninavyoona mimi.
Lakini unaukosea mpira shehe. Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kindu, MVP wa Lina Foot, ligi kuu ya Kongo.
Mbappe wa Kindu
Unamzungumzia mtu ambaye yeye ameshafanya makubwa katika nchi ya demokrasia ya Kongo.
wapi?
Yaani
Na Allan Okello amefanya makubwa Uganda.
kwenye ukija kuangalia hapo mimi nakataa kabisa Lusajo, kwa maana
Unakataa Allan Okello hajafanya mazuri Uganda?
yani kumfananisha na Maxi Mpia Nzengeli.
Max Nzengeli kafanya mazuri wapi Kongo?
Na Tanzania pia.
Probably kafanya mazuri Tanzania, bado hajafanya makubwa. Wanafanya makubwa Tanzania, nisikilize.
Yaani
Toka amefika huyu, tunamheshimu, tunaheshimu uwezo wake, tunaheshimu anachokifanya uwanjani, tunawaheshimu Young Africans. Inapokuja kutoa maoni kwa nafasi anayocheza Allan Okello, shavu la kulia. Halafu yani hebu wewe mwenyewe nikuulize tu swali. Timu inatakiwa ishambulie kwa maana ya kushambulia kweli. Kati ya shavu la kulia awe Allan Okello, kushoto awe Pacome Zouzoua, na kulia awe Max Nzengeli, kushoto awe Pacome Zouzoua.
Timu gani unaona itapeleka mafuriko kwenye goli la timu pinzani?
Mimi hilo swali naomba niwaachie watazamaji ndio wajibu, kwa sababu naona kama vile kwa sehemu unataka una makando kando yako binafsi na Young Africans. Lusamwa Bizunza.
Sio issue ya makando kando yangu binafsi na Young Africans.
Mtazamaji wa Anwaary TV, hii ni The Golden Boot, kipindi cha kimichezo ambacho tunazungumza mengi. Leo Lusamwa bwana amesema wazi na kila mmoja amesikia, maana Biblia inasema mwenye macho na asikie. Amezungumza kwamba Maxi Mpia Nzengeli ukimfananisha na Allan Okello, yeye binafsi yake anamchukua Allan Okello wa Uganda. Mashabiki wa Young Africans, mnaweza mkamfuata Lusamwa pale Instagram na mkamwandikia chochote kuhusiana na timu yenu. Naitwa Leopard John, hadi wakati mwingine pale Instagram ni Leopard 3453. Chao.